Mimi naona kama ni upendeleo mkubwa nimepata, kwa sababu nilijua kwamba kuna watu wengi na viongozi wengi ambao wangeweza kupata fursa hii, lakini kutokana na mahusiano wakachagua jina langu, meneja benki ya NMB tawi la Dodoma, kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii ya mwaka wa 2024. Kwa hiyo nafurahi sana.
Okay. Mheshimiwa Amos Daniel Mabusi, umetoka katika taasisi ya kifedha na hii Fountain Gate ni taasisi ya kielimu. Ukiangalia hizi combination, wewe kama wewe unazionaje?
Mimi naona kwa sababu kama unavyojua kwamba elimu ndio msingi wa kila kitu. Hata katika masuala ya fedha elimu ni muhimu sana. Elimu ya kifedha, elimu za kisosho na kadhalika. Lakini kikubwa zaidi benki ya NMB imekuwa ina advocate sana kwenye elimu na tuna masuluhisho ya kifedha mbalimbali ambayo yanahusiana na elimu, lakini pia taasisi za kielimu imekuwa na mahusiano na sisi ya karibu sana. Na sisi kama taasisi ya benki tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa na mahusiano makubwa ya karibu. Lakini pia kama unavyojua tuna masuluhisho ambayo tunashirikiana na Wizara ya Elimu ikiwemo mikopo ya elimu ambayo tunayo tunaita elimu loan, ambapo wazazi wale ambao wanaokuwa wanakosa ada ya kulipia watoto wao kuanzia shule za awali mpaka vyuo vikuu, basi wanaweza wakatumia fursa hiyo kupata mikopo hiyo ambayo ni nafuu kabisa, ambayo ni ya single digit, 9% tu unapata mikopo ambayo unaweza kuchukua mpaka milioni 10 kwa mwaka na ukasomesha vijana. Lakini pia benki ya NMB tuna masuluhisho ya wanafunzi. Kama unavyojua Watanzania ni wachache wanaotumia huduma za kifedha. Umekuwa unasikia wazazi wengi wanakosa ada, lakini ni kwa vile ni maandalizi tu ya kutokutumia fursa zilizopo kwenye mabenki kuwawekea watoto akiba kutoka wakiwa wadogo, na hatimaye siku ya kwenda shule au kulipa ada unawatolea kwenye akaunti zao. Sasa wazazi wakati mwingine wanakuta wanahangaika kupata ada, siku ya mtoto kulipa ada utafikiri kama amezaliwa siku hiyo. Kumbe kama angeamua ule vitu anavyovifanya kama kununua nguo nyingi ambazo hazivaliki, kununua viatu vingi ambavyo havai, vile angevibadilisha ikawa ni hela ya kutunzia watoto kwenye akaunti, basi kulipa ada. Wewe ukiangalia viatu hata wewe ulivyo navyo nyumbani ambavyo huvai vina mamilioni thamani yake. Nguo ambazo ziko kwenye makabati au ambazo ziko kwenye masanduku zina mamilioni ya hela, lakini mtoto huyo huyo hana hata akiba kwenye akaunti yake. Sasa utaona ni kama unaelekeza hela sehemu ambayo sio sahihi, kumbe ungeiweka sehemu sahihi kwenye elimu, basi ingesaidia kijana kusoma hata kumlipia ada mpaka chuo kikuu kwa kutoka kwenye akaunti yake. Chukulia mfano unamwekea mtoto shilingi 30,000 kila mwezi, kwa mwaka utakuwa umemwekea na mwaka mmoja tu ana 360,000, ana miaka miwili ana 720,000, ana miaka mitatu ana milioni 1. Watoto wangapi ambao wana milioni 1 wakiwa na miaka mitatu benki? Lakini angalia milioni 1 hiyo, uangalie vitu ilivyovifanya na ambavyo havitumiki, umevidampo tu pale chumbani au sebreni. Basi nafikiri sisi kwenye taasisi za kifedha naona ni sehemu sahihi. Taasisi hizi za elimu ni sehemu sahihi ambayo tukifika tunakutana na wazazi na kueleza bidhaa ambazo tunazo. Tuna akaunti inaitwa mtoto akaunti, tuna akaunti inaitwa chipukizi akaunti, tuna akaunti inaitwa mwanachuo akaunti. Ni akaunti za akiba ambazo wakifungua wazazi zinakuwa zinawekewa riba, zinaongezeka na hazina makato yoyote, lakini tumeziwekea mapunguzo. Ukiwa na kadi ya mwanachuo basi unaweza ukawa unapata manunuzi kwa kupunguzia mpaka 30% ya matumizi yako, kitu ambacho ni kizuri. Naona ni sehemu sahihi kufikisha elimu. Tukifika hapa kwenye elimu tunataka wote tuungane kupata masuluhisho ya kielimu.
Sawa, mgeni rasmi, pia unatarajia kuondoka na nini katika huu mwaliko uliopo? Unatarajia kuondoka na nini katika vitu ambavyo vimeviandaa wanafunzi ambao wanaenda kumaliza elimu hii?
Mimi nafikiri kikubwa hapa leo ambacho nitaondoka nacho kwanza kabisa ni kubadilishana mawazo na taasisi ya Fountain Gate Academy na kadhalika. Lakini kingine mimi nimepata fursa ya kuiona taasisi ya Fountain Gate Academy ambayo tumekuwa tunaiona kwa juu juu sana ukiwa nje ya taasisi hii. Lakini ukija kwenye taasisi hii ni taasisi ina kampuni tanzu nyingi na taasisi mbalimbali mpaka zinazidi 10. Sasa kule watu wanafikiri kwamba Fountain Gate inashughulika na vipaji tu vya michezo, lakini ukiingia ndani Fountain Gate ina mambo mengi ya kimataifa, ina mambo mengi ya ndani, ina mahusiano mbalimbali, inasaidia vijana kwenda nje, inanoa watu wa kila aina. Kwa hiyo ukija Fountain Gate Academy unakuwa ukimleta mtoto hapo unakuwa amepata kitu cha ziada. Kama mnavyojua tumekuwa tunaasa wazazi wengi kuachia watoto kuangalia ambisheni zao, lakini na kupata vipaji vyao vile kuviendeleza. Sasa nafikiri Fountain Gate ni sehemu sahihi ambao ukiwaleta watoto wanaweza wakachujwa, wale wenye vipaji vya elimu basi wanaendelea na masomo katika fani hiyo, walio na vipaji vya michezo wanaendelezwa kwa upande huo, lakini wale wanaopiga vyote michezo na elimu basi wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi kufika hapa nafikiri nitakuwa balozi sasa wa wananchi na watu wengine kueleza kwamba Fountain Gate ni sehemu sahihi ya kuja. Sasa ni kama tanuru la kuwanoa vijana kielimu na kivipaji na kuachia vijana waweze kutumia vipaji vyao wanapokuwa wamebainika, wanaelekeza huko.
Shukrani sana mgeni rasmi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kama mnavyoona tulikuwa tunamhoji mgeni rasmi ambaye amealikwa katika mahafali ya 8 ya shule ya Fountain Gate Pre Fountain Gate Dodoma, ambaye alikuja katika mahafali hii ili kupewa mwaliko kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Endelea kuwa nasi katika mahafali.